Gilly Bonny Online TV.
Nasikitika kuona bado baadhi ya taasisi hazikidhi matakwa ya sheria ya ununuzi wa umma, hivyo kurudisha nyuma juhudi za kuleta maendeleo zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita. Zipo taasisi ambazo kwa makusudi hazifati taratibu na sheria zilizowekwa na serikali. Nimefurahi kuona taasisi zote zilizoonekana na viashiria vya rushwa, ripoti zao zitawasilishwa TAKUKURU kwa hatua zaidi. Na hapa nikuombe mwenyekiti, sisi kule kwetu kuomba ni pamoja na maelekezo. Kwa siku moja hata Mheshimiwa Rais akisema na kuomba fanya hivi, maana yake kwa Tanzania ni maelekezo. Nikuombe mwenyekiti, zile taasisi zote ambazo hazifuati sheria na taratibu zilizowekwa na serikali katika sheria za manunuzi hizi, usiwe na muhali. Na tunahakikishia serikali sisi hatutokuwa na muhali. Hatutomvumilia mtu yeyote alofanya viashiria ama aliyefanya ubadhirifu wa mali ya umma kwa makusudi na bila halali. Niombe sana PPRA muwe wawazi kabisa. Semeni yaliyopo, mnayaona, tena mnayo kwa ushahidi. Sitaki nirejee aliyosema waziri mkuu kule Arusha. Alitoa maelekezo kabisa na kaitaja taasisi fulani. Alitaja kabisa. Sijasikia hatua yoyote ambayo imechukuliwa. Inawezekana ipo, lakini kimya kimya. Mengine tuyaseme, tusiyafiche kwa maslahi ya taifa letu. Serikali inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan imeazimia kutofumbia macho mtu au taasisi yoyote itakayojihusisha na rushwa. Wapo wanaobipu bipu. Afisa wangu wa TAKUKURU upo eh? Wapo ambao wanabipu. Huko nyuma walikuwa wako kimya kidogo, sasa hivi wanabipu. Naomba tuwapigie. Kama vocha hamna, Wizara ya Fedha ipo, itatoa vocha, mwapigie. Serikali haitakuwa na muhali kwa ubadhirifu wa umma kwa maslahi ya mtu badala ya maslahi ya wananchi. Unafikiri haya malalamiko yaliyopo ndani ya nchi leo kwa wananchi, maisha bei zimepanda za bidhaa, wanaosababisha haya ni hawa maafisa manunuzi ambao tunawafumbia macho. Ni kichaka peke yake ambacho kinatumiwa leo kufanya ubadhirifu wa mali za serikali. Unaweza kwenda kukagua mradi fulani, compliance ile imekaa vizuri, lakini njoo uone hicho kilichotumiwa huko. Hiyo fedha hiyo bilioni 2 inalingana na kilichojengwa au inalingana na mradi uliopo? Ukifanya tathmini ya kina kitaalamu, kama nyinyi mnaofanya kitaalamu, sio wale sisi wa siasa siasa, ingawa mimi nilitokea huko, utabaini kwamba there are something, kuna kitu ambacho sio rafiki. Aidha, changamoto mbalimbali, naomba nisisitize kuwa kumekuwepo na ubadhirifu mkubwa wa fedha za umma wakati wa ununuzi kwa kutokuwa na weledi na uaminifu. Kwa sababu hizi mbili, kwa kutokuwa na uweledi au uaminifu. Lakini nichukue hii moja tu, uaminifu. Kukosa kuwa mweledi, huwezi kuwa mbadhirifu wa umma. Utakosea mara moja, ya pili unafanya vizuri. Lakini mtu moja, mbili, tatu unakosea, eti kishingizio weledi? Hapana. Kishingizio, yani hoja ya msingi hapa ni uaminifu tu. Na kila siku nilikuwa nasema hapa, nakumbuka hata hapa niliwahi kuongea jambo moja muhimu sana Unapoaminiwa jiaminishe. Kwa ukose uaminifu kwa jambo dogo tu. Unapoaminiwa jiaminishe. Na siku zote subiri kichache upate kingi. Usikimbilie tu wewe kupata kilicho kingi, husubiri huwi na subra kwa kile kichache ambacho unapata. Umeajiriwa wewe ni afisa manunuzi somewhere, ule mshahara wako ndo halali yako, ile kwako sio kaa la moto. Lakini ukiongeza tu, manake kwenye manunuzi huko nilipita pita huko, wacha. Na ndio nasema hatuwezi kusema kama ni uweledi, ni wataalamu wazuri sana wa kufanya ile compliance nzuri ya mchakato wa ununuzi. Kwa mfano, wilaya fulani zimepelekwa nondo 100, lakini zilizotumika ni nondo 20 tu. Nondo 80 yameuziwa mtu kwa bei nafuu ili walipane posho walioko pale. Au unaenda taasisi fulani, fedha iliyotumika 30% ya ile fedha unaambiwa amenunuliwa furniture bosi fulani. Mmewahi kuona siku moja duniani kwamba mkurugenzi mkuu wa taasisi furniture yake ni milioni zaidi ya 250? Mmewahi kuona duniani? Basi Tanzania ipo. Na nyinyi nina hakika ni mashahidi baadhi yenu. Milioni 250 au milioni 220 eti ni furniture ya mkuu wa taasisi. Furniture ya ofisini, lakini ana ofisi ya nyumbani. Waziri hana ofisi ya nyumbani. Huko nyumbani ni family. Wala sasa tupande juu hapo muangalie ofisi ya naibu waziri au ofisi ya waziri wa fedha. Inafika kweli furniture yake milioni 100? Sitaki 200. Haiwezi kufika. Sasa hayo yapo. Yapo. Yachunguzeni mtayaona. Tuko kule lakini macho yanaona. Yaani mama anatuita, anatuelekeza 1, 2, 3. Karibuni kasema zaidi ya 75% matumizi ya serikali yapo kwenye manunuzi. Lakini zaidi ya ubadhirifu wa 100% na yako kwenye manunuzi. Kwa ni waase sana watendaji wenzangu katika jambo muhimu sana la kujiaminisha kwa kuwa umeaminiwa. Muhimu sana la kuwa na subra kwa kile ambacho unapata. Sina hakika sio, lakini hata wewe wasije wakakununua huko kwenda kufanya manunuzi. Unaenda kuwakagua, unapigwa kidogo, unatulia. Sina hakika, lakini tuombe ili lisitokee, sio. Asante. Maana yake siku nyingine bakora nyingine zina pande mbili au meno yana pande mbili, yanauma huku na kule. Haitomwacha sheria kwa sababu mtu mmoja ni mkubwa kwa kufanya ubadhirifu wa mali ya umma. Kuacha wananchi huko wanateseka, wanatoa lawama, kumbe mtu mmoja tu amejenga nyumba zaidi ya 20. Tena mwisho wa siku anaenda kulala chumba hiki kimoja katika nyumba moja, pengine hata ifiki futi 10 anayolala. Lakini yuko tayari ajenge magorofa kibao. Wenzake hata ya pipi hawana. Na ni wananchi wenzake. Ni wananchi wenzake. Kwa ni muhimu sana kuzingatia hayo. Lakini jambo la msingi kabisa kwenye uaminifu ni kuzingatia kwamba ipo siku utaondoka hapa. Kwa hiyo chochote unachokifanya, chochote ambacho unakifanya, basi ona kwamba Mungu anakuona. Mtangulize Mungu kwanza. Mtangulize. Ndugu mwenyekiti wa bodi, naomba nisisitize, narejea, naomba nisisitize kuwa kumekuwapo na ubadhirifu mkubwa wa fedha za umma wakati wa ununuzi kwa kutokuwa na uweledi na uaminifu. Mathalan, ukilinganisha bei ya bidhaa na huduma sokoni na bei inayonunua serikali Zinatofautiana kwa kiasi kikubwa sana. Fedha nyingi za serikali zinapotea kwa mtindo huu. Vile vile baadhi ya taasisi hazitaki kutumia mifumo au mfumo huu wa elektroniki. Wote tunanunua madukani, tunanunua masokoni. Chupa ya maji hiyo ujazo wa milimita 500 naita, eh? Ile mdogo tu. Si tunanunua shilingi 500, eh? Ikinunua serikali unaletewa report. Tumenunua maji katuni moja 15,000. Tumenunua maji katuni moja 20,000. Ndani ya wizara hii moja, Wizara ya Fedha. Sitaki niseme pengine Dapu ataona nasema yeye. Sikusudii kusema wewe. Nakusudia kusema idara tu tofauti. Idara ya mipango, idara ya fedha za nje, maji hayo hayo. Natoa mfano tu, Maji hayo hayo yana tofauti ya bei. Kiwanda kile kile, kama ni maji ya Kilimanjaro yale yale, lakini kuna tofauti wa bei. Hili kuna siri gani kwenye manunuzi? Wakati mwingine wanaturoga kwa kutumia muda mkubwa. Itiita mchakato, Mchakato wa manunuzi. Mwenyekiti, upo mchakato wa manunuzi, eh? Mchakato wa manunuzi. Ununue tu wewe, uende tu ununue pale gari showroom, au nenda tu ununue maji hapo kiwandani. Nakwambia hii inahitaji siku 38, inahitaji siku 60. Huu muda nao ni changamoto sana. Hebu wataalamu, punguzeni muda. Yako mambo wala hayahitaji siku. Yako mambo wala hayahitaji wiki. Yako mambo wala hayahitaji mwezi. Kama ni la kwako wewe, siku hiyo linaisha. Hiyo hiyo. Hebu tuchukueni serikali kwamba ni jambo letu. Huo ndo uzalendo. Uzalendo sio kupiga kelele kwenye magazeti na vyombo vya habari. Uzalendo ni imani yako. Hebu tuchukueni. Jalia wewe unaenda kununua maji 500, alafu unaenda kununulia serikali 1500. Sasa hiyo ni ya serikali. Hiyo ni ya kwako wewe. Wewe ndo unachangia na wewe ndo utakuwa mfano bora. Hivi niseme mwenyekiti, tusifanye serikali kujutia maamuzi yake ya kuanzisha kitengo cha manunuzi katika kila wizara. So nakumbuka wakati huo kabla hakuja kuwa na vitengo hivi na taaluma hii, vilikuwa vinanunuliwa vitu kwa bei nzuri inaolingana na thamani ya fedha na ubora wa kitu chenyewe. Lakini leo tumekuwa na wataalamu ndio imekuwa shida. Hebu wataalamu tusaidieni katika hili. Tuokoeni hizi fedha za umma. Tuziokoe. Vile vile baadhi ya taasisi hazitaki kutumia mfumo. Kwa mfano, amesema mwenyekiti hapa, taasisi 803 zilisajiliwa. Taasisi 667 walipandisha tu mpango wa manunuzi. Lakini taasisi 434 hizi zilijaribu kwa kusuasua, yani mchakato haukamiliki. Kaimu Katibu Mkuu, naomba hili lifanyiwe kazi. Tuandike barua rasmi, tena ipite kwangu au kwa waziri wa fedha, tusaini wenyewe. Barua hiyo iende taasisi zote ambazo zimesajiliwa, wahakikishe wanatumia mfumo, na ambazo hazijasajiliwa wahakikishe wamesajili. Sio wakati tena wa kufumbiana macho. Huu muhali utatupeleka pabaya. Kama tumeanzisha au tunaenda kujenga mfumo leo halafu hatuutumii, kuna maana gani ya kugharimu fedha? Tunalipa fedha nyingi serikali kulipia mfumo ambao upo sasa, lakini mwisho wa siku taasisi zetu hazitumii. Maana yake ni nini?
Gilly Bonny Online TV.